Alexander TV for professional update.
Cha kwanza muonekano wake kwanza.
Oh, ko wewe unaangalia mwonekano outlook.
Mm. Yeah, of course pesa ni muhimu. Bila pesa maisha hayaendi. Yeah.
Kwa sasa hivi nadhani uko naye.
Kwa sababu ya niko nayo of course.
Yes bane, kama kawa, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mi naitwa professional interviewer Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa, kwa siku ya leo tunapiga story na mrembo mnyama mnyamwezi kama unavyomtazama, bonge moja la bimdada mrembo fulani hivi amazing ambaye anatokea mchini Marekani. Namzungumzia Masoka, moja kati ya mabimdada wakali sana ambao ni ma video creators. Kwa huyu hapa ni mtengenezaji mzuri wa video na amejichukulia umaarufu mkubwa katika mitandao ya kijamii kutokana na kazi zake ambazo anazifanya. So leo nimekuletea naye kwa sababu uweze kufahamu mambo mengi ya msingi kuhusiana na yeye na lifestyle yake. Inakuwaje mama la mama?
Salama mzima.
Mzima uko poa?
Ami mzima kabisa namshukuru Mungu.
Misha imekaa, umetisha, umependeza sana.
Ami fresh tu kawaida you know, so you know.
Ni kawaida yako ya.
Yeah, kawaida naweza nikasema hivyo ni kawaida.
Hivi kwa upande wako, ili kutoka kwenda sehemu unapojiandaa unachukua masaa mangapi kwenye kioo?
Ah, I mean like itachukua kama like 15 minutes, you know.
15, 15.
15.
Kwa unakaa unajiangalia kama umekaa poa.
Yeah, kama nimekaa poa, unajua unapo nani taka kwenda mbele za watu, unapaswa nani you look smart, good and all that. Yeah.
Yeah. Kwa lakini ni kwa sababu ya unataka kuonekana uko vizuri mbele ya watu au vipi? Dakika 15 ni nyingi sana.
Of course, kwa sababu yeah, unajua ina take time, kuna vitu vingi ambavyo vinapaswa vitumike like tengeneza nywele, sijui tafuta nguo ambayo utavaa, viatu na nini, lipstick, lip gloss, whatever. Yeah. So vitu kama hivyo
Oh yeah. Kwa wewe kabla ya kutoka unajiangalia mara kwa mara.
kabisa. Yani hata kama sijui itakuwa mara 10 of course. Na make sure kwanza yani niko natokeza vizuri kabisa ndo natoka nje na sepa zangu. Yeah.
Waga una ile tabia ya kujiangalia jumla, na maana unajizunguka, unafanya hivi nini na nini.
Sometimes sio kila saa.
Sometimes.
Sometimes, yeah.
Kwa unajiangalia kama full umekaaje.
Of course, yeah. Yeah.
Okay? Hivi kwa upande wako ni vitu gani ambavyo hauwezi ukavikosa pale unapotoka nje?
Mhm.
I mean kwenda out, kutoka nyumbani kwako kwenda nje, vitu vya namna hiyo ya.
Kwa vitu kitu cha kwanza ni simu yangu kwa sababu ya communication na watu ambao nimewaacha nyumbani.
Oh yeah.
Cha pili, yani siwezi nikakosa nani deodorant kwa sababu unaenda mbele za watu.
Okay.
So you know you need that. Unahitaji hiyo ukitoka yani muhimu, even perfume don't forget it.
Yeah. Ni muhimu ya.
Kwa sababu nayo ni muhimu hivyo hivyo.
Yeah.
Unajua huku Marekani, tuko sehemu ambako kuna watu tofauti tofauti, so you have to smell good, look good, smart, vitu kama hivyo.
Yeah.
Yeah.
Oh yeah. Oh, kwa upande wako pia uwaga unazingatia sana kwenda na sijui niite vipi, ile ya kuweka kwenye midomo kwa sababu nimeona umewaka sana.
Mm.
Ha?
Yeah, nimeisahau hiyo nyingine. Yaani waga sisahau kabisa nikitoka nje.
Hauwezi. Tena kipindi cha baridi.
Lazima. Yaani hata we msimu sijui wa joto wa baridi, kila siku waga mipeleka popote ambako nitakwenda ya.
Kwa sababu gani hiyo hauwezi ukaisahau?
Mm-hmm. Ah, kinachofanya nisisahau hiyo ni kwa sababu si ni wanawake, unaona. Unajua mambo ya wanawake tena. Mwanamke kama mwanamke, so unapaswa upendeze. It doesn't matter unaenda sijui kazini, chooni, nani, waga mimi naipeleka kila fasi. Huyo ndo mimi huyo.
Everywhere.
So everywhere mimi naipeleka everywhere.
Oh yeah.
Yeah, you know.
Okay, poa. Mimi nataka kidogo nizungumzie kidogo kuhusiana na Masoka in general kwa maisha yako. Ni jina maarufu ambalo linafahamika katika mitandao ya kijamii, ingawa mwenyewe hauwezi ukajua kwamba watu wanakea, wanakujali namna gani, lakini at least tunaona kile ambacho nakifanya. So wewe ni mtu wa aina gani kiujumla? Unaweza ukajidescribe vipi?
Ah, cha kwanza ambacho naweza nikasema Masoka, cha kwanza ni mtu wa watu, unaona, kwa sababu kwangu haijalishi mkubwa, mdogo, mzee, fresh kabisa, waga mi naongea na mtu, yaani sibagui wala sichagui rangi na nini, mtu wa watu kabisa.
Oh yeah. Okay.
Yeah.
Mtu wa watu.
Mm-hmm.
Kwa unaheshimu sana watu, unaishi na watu vizuri.
Vizuri sana, yani bila shida yoyote.
Oh yeah.
Sawa, mimi nitataka pia kuelewa kuhusiana na maisha yako kiufupi, story fupi ya maisha yako.
Okay. So, sijui kama nianzie wapi.
Okay, utajibu basi maswali.
Yeah. Haina shida.
Ulizaliwa wapi?
Well, nilizaliwa nani Nyarugusu pale Tanzania, ambako nilizaliwa, yeah.
Oh yeah. Okay. Kwa sasa una miaka mingapi?
Kwa sasa hivi nina miaka nani 22.
Lakini kwa nini mtu anapoulizwa miaka sometimes anatabasamu, ni kama vile unajiuliza maswali 1000 kichwani hivi. Ni kama vile
Ah, unajua kwa sababu nani sometimes, because sio kila mtu ambaye nani ana, what I can say is,
Anakuwa na urahisi wa kuzungumza.
that's what I was trying to say. Yeah.
Oh yeah. Okay, lakini kwako nadhani kwamba sio challenge sana.
I mean, yeah, of course sio challenge. Ni kawaida tu.
Okay. Kwa sasa una miaka 22.
Yes.
Okay. Ulikuja ukiwa na miaka mingapi, I mean kufika Marekani?
Nilikuja na miaka kama nakumbuka I was 13 years old, 14, I guess.
Oh yeah. 13.
Yeah.
Oh, kwa ulikuja bado ukiwa mdogo sana.
Nilikuja bado nilikuwa mdogo sana.
Ndio maana lugha imeshakaa sana au vipi?
Ah, kidogo kidogo tu, sio sana sana.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa sasa una watoto wangapi?
Watoto no, bado sijazaa. Bado nikingali nyumbani naishi na mama na baba.
Okay.
Yeah.
Sawa. Katika kazi yako ya kutengeneza video, video creators, kwa vitu vya namna hiyo, kwanza ulianzaje mpaka kugundua kwamba una kipaji cha kujiamini mbele za kamera na vitu vya namna hiyo? Yeah.
Yaani tuseme mambo kama na haya, mi mwenyewe nilianza kipindi ambacho nilifika, kwa sababu nilifika Kansas City ndo ambako, no, nilifikia kwanza Florida. Mimi kutoka Florida then nika move to Kansas City, nikama Kansas City ndo, yani Kansas City pale ndo ambapo nilianzia nani mambo yangu kabisa rasmi, unaona, mambo kama sijui ya kutengeneza video and all that.
Oh yeah. Yeah. Yeah.
So, oh, oops.
Kwa mwanzoni ilikuwaje kwanza?
Ah, nilichoanza nacho mwanzo mwanzo kabisa, nilianza na comedy kwanza, video za comedy.
Oh yeah. Kwa hiyo ulikuwa unachekesha.
Nilikuwa nikichekesha. I mean, kwa sababu si unaona kama kulikuwa hizi nani video ambazo ni, I mean like ni za comedy. Kama mtu anafanya nani video yake ya comedy, yani nita copy everything.
Oh yeah.
Sijui outfit ambayo utaivaa na najitahidi na yani ilikuwa inanibidi kwanza nikawa, yeah, na act everything.
Una act.
Vile vile ambavyo uli act na mimi nafanya vile vile, something like that.
Oh yeah.
Yeah.
Lakini kipindi hicho ambacho ulianza vitu vya namna hiyo, wazazi walikuchukuliaje kwa mfano mwanzoni kabisa?
Ah, mwanzo wazazi walichukulia, I mean, kwa wazazi wangu mimi waga nilikuwa sina shida yoyote. Unaona? Kwa mzazi wangu nani wa kiume alikuwa like as long anafanya kitu ambacho najua akitakuletea nani hasara yoyote mbele ya safari. So na kama ni kitu ambacho unajiamini kwamba unafanya hiki akitakuletea nani sijui nani shida yoyote mbele ya safari, so go ahead and do your thing.
It's just like your talent.
So walikuwa wakinisupport, yeah.
Okay. Kwa sababu unajua katika jamii zetu mtu anapofanya vitu vya namna hiyo, nizungumzie kwanza kama vile kuwa famous kwenye mitandao ya kijamii, labda kwenye kabila zetu anachukuliwa kama vile tofauti sana.
Yeah.
So kwako labda mwanzoni changamoto, majirani, ilikuwaje?
Yaani kusema ukweli, nilivyoanza mambo kama hayo nilipata nani changamoto nyingi sana, lakini kwa sababu ni kitu ambacho nilikipenda sikukata tamaa, na mpaka siku ya leo niko hapa, mpaka nimefikisha kwanza hiyo 15K.
Oh yeah.
Namshukuru Mungu kwa sababu mengi ambayo nimeyapitia.
Yeah.
Kusema ukweli, kwa wale ambao walianza na mimi zamani kabisa, kitambo ambavyo nilivyoanza, wanajua wapi nilikotoka kabisa, yani nimetoka mbali sana.
Okay. Okay. Kabla tujazungumzia kidogo fanbase ambayo uko nayo, labda tungetaka kuelewa kipindi ambacho unaanza ulikuwa una rekodi kupitia nini?
Right.
Ulikuwa unawekaje simu? Ulikuwa unajirekodi vipi? Au ulikuwa na cameraman special?
Okay, kipindi ambacho nilianza kutengeneza video kama na hizo ni dada yangu ambaye anajulikana kwa jina la KB, KB.
Oh yeah.
Kwa wale ambao wanamjua alikuwa I mean like, alikuwa mwigizaji pale camp, so naye alikuwa ananiigiza vitu kama hivyo.
Oh yeah. Kwa ni talent.
So yule ni mtu ambaye alikuwa akinisaidia, sijui anashika nani simu, everything, naanza kurekodi hivyo hivyo.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo unakuwa serious.
So zamani nilikuwa nikitumikisha nani simu, nilikuwa nikitumia simu, sio kamera, yeah.
Okay. Lakini sasa hivi umeimprove ukanunua mpaka kamera au vipi?
Yes. Sasa hivi kusema kweli sijanunua kamera, lakini nilinunua simu ya kiwango kikubwa kwa sababu ile ina kamera nzuri, na afu tena nikajitahidi nikanunua ile ambayo inaitwa nani, ring light, ile ina mwangaza mzuri.
Okay, ring light, yeah.
Yeah, inanisaidia so kwa mambo ambayo nayafanya.
Okay. Kwa hiyo uwaga unaenda sehemu unakaa, unapewa action
Yaani kusema kila kitu mimi nakitumika mwenyewe. Mwenyewe najipatia nini, pose, whatever, ni mimi hapa.
mwenyewe.
So yeah.
So ili kutengeneza zile content na kuchukua muda gani kutengeneza zile content, eti leo nataka nije na hii, kwa sababu nikikumbuka before muda mfupi uliopita ulikuja kuachia kitu fulani ukizungumzia lugha za I love you, kama ilikuwa ni I love you kama sijakosea, kwa lugha fulani inaitwa hivi, kwa lugha fulani wanasema hivi, vitu vya namna hiyo.
Yeah.
Ilikuwa ni I love you kama content gani hivi kama sijakosea?
Yeah, I think in hizo video kwa sababu mimi nina app fulani kwenye simu yangu, sometimes nikiwa na muda nachukua muda wangu kwanza najifunza funza sijui na nini lugha tofauti tofauti, it's not easy, sio easy, so inachukua muda sana, yeah, kwa kufanya mambo kama na
It's not easy, yeah. Kwa hiyo una edit mwenyewe
kila kitu nakifanya mwenyewe
kupitia simu?
kupitia simu yangu na kupitia na program ambazo ninazo kwenye simu yangu.
Okay. Oh yeah. Kwa hiyo umejiweka vizuri, umeshajiseti.
Of course nimejiset vizuri, lakini kuna baadhi ya vitu vingine nitavitafuta nani soon, kwa sababu ndo kazi iendelee, vitu kama na hivyo.
Okay. Ebane, kama kawa hapa ni Alexander TV Online. Mimi naitwa Professional Interviewer Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa nimekuambia kwamba tunapiga story na mtengenezaji mzuri wa video anafahamika kwa jina la Masoka, kama unavyomuelewa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hivi kwenye Instagram ana followers zaidi ya watu 15,000 kama sijakosea. So mimi nataka kwanza tuzungumzie kitu kimoja. Nadhani unazungumza kwamba wewe mwenyewe una edit, unafanya kila kitu, everything, umenunua ring light na kadhalika. So unapokaa kwenye video, zile cut za wewe mwenyewe unajipatia zile cut, waga ni kama ngapi hivi kwenye video dakika 5?
Almost like five.
Like 5, oh yeah?
Almost, yeah, almost five.
Kwa hiyo unaangalia sijafanya vizuri, unatoka, una reclick. Oh yeah.
Of course. Yaani tuseme kwanza example kama video ambayo niliposti siku ya leo ilinichukua like 2 hours.
Okay.
Na ni video tu fupi tu hapo, lakini imenichukua 2 hours.
Kwa sababu mimi nataka nizungumzie hiyo. Umeambia watu kwamba kama ni hii sijaelewa, umeambia watu kwamba ili mtu kuja kufikia kuchukua jiko mwache awe na maamuzi yake.
Yeah.
Vile vile kwa mwanamke kuchukuliwa kama vile jiko la mtu binafsi ajipange. So kwa nini kauli kama hiyo? Hiyo inaashiria kwamba kitahani unapigwa vita kwa ajili ya swala la kuolewa? Nadhani.
I mean, amna, amna.
Oh yeah.
Yeah. Sio kweli.
So kwa nini idea ya namna ile? Nini ambacho kilikuwa kinazunguka kichwani?
Hiyo idea nilitoa yeah, kwa sababu mambo yangu yanaendana na wakati. Unaona, sometimes nikiona kitu pale pale napata idea, so let me go for this one, let me go for it. Na pale pale nachukua hiyo idea, naweka kichwani kwangu na record.
So uliona nini? Uliona nini?
Kwa sababu kuna group ambayo fulani ambayo tunayo, so waga wanalalamika sana kuhusu sijui wakaka zetu sijui na nini, oh, wanaanza kuebana sijui shiolo kuonda nini na yeye, and I'm like waga nawaangalia tu hao watu ba nikasema okay, one day I'll come out with this idea na post video kuhusu nani kaka zetu, so and then nikaamua ni post video siku ya leo.
Oh yeah.
Yeah.
Lakini swala la kuolewa ni kitu ambacho asilimia kubwa kinakushika kichwani.
Not really.
Not really.
Bado kabisa.
Bado kabisa.
Bado.
Okay? Kwa sababu asilimia kubwa ya watu wanazungumza kwamba mwanamke anapokuwa maarufu, anapokuwa ana jina kubwa, anafahamika, inamletea labda yani inamletea kaheshima fulani kiasi kwamba wanaume wanakuwa na ubaridi wa kuapproach.
Right.
Right.
So kwako ushaona vitu vya namna hiyo, au wanaume wana urahisi wa kukuapproach? Kwa sababu ukizingatia, mimi naangalia muonekano pia ni mkali huu.
I mean, bado sijawahi kukutana na mambo kama hayo. Na, not really.
Okay? Nichukulie mfano, unapotoka kwenda sehemu ya matukio, sijui labda kuna baby shower, kuna party, huko labda ukiangalia haraka haraka, wanaume wanaweza wakafikia wangapi ambao wanakuja labda nipe namba zako za simu?
A lot. Wengi.
Wengi sana.
Yeah, wengi. Siwezi nikasema wangu ni wengi, yeah.
Ni wengi sana. Okay. Hivi wewe ili kuidentify kwamba mwanaume huyu hapa yuko perfect au yuko, ingawa hakuna ambaye yuko perfect, nizungumze hivyo, yule ambaye unahisi kwamba da, huyu hapa ni kama yupo kwenye criteria, uwaga unaangalia nini?
Yeah. Cha kwanza muonekano wake kwanza.
Oh, ko wewe unaangalia muonekano, outlook.
Out na inside.
Oh yeah, na inside.
Mm-hmm. Unaona, your personal, yeah.
Oh, kwa nje kwanza. Kwa nje kwanza unaangalia nini?
Naangalia kwanza personality yako, unaona. The way you are. Unaona. Hiyo ndo ambayo inaanza nayo first.
Oh yeah.
Mengine yanafuatilia baadaye. Unaona. Kwa sababu maisha sio kurupuka, always.
Okay.
Ni taratibu taratibu tu. Vitu kama hivyo.
Okay. Ni mwanaume wa aina gani ambaye hauwezi ukampa hata fursa ya kuongea naye ukiangalia muonekano, kwa sababu wewe unazingatia sana muonekano, appearance.
Cha kwanza mimi naweza nikasema mwanaume ambaye nani haumjui Yesu, yani kaa mbali na mimi kwa sababu energy yako na yangu haita match at all. Haita match kabisa.
Okay.
Cha kwanza umjue Yesu, hicho yani itakuwa ni jambo muhimu kwanza ambalo nalihitaji kutoka.
Watu wa imani.
Yeah. Kwa sababu mwenyewe nimezaliwa katika nyumba ya Kikristo, unaona.
Okay.
Babu yangu Mkristo, baba naye Mkristo, hivyo hivyo wote mapasta, so yeah.
Okay.
Vitu kama
Lakini watu wanachukulia kama vile mtu anapokuwa anajitengenezea umaarufu katika mitandao ya kijamii kama ni mtu ambaye hawezi akawekea sana maanani huko, so ni kama yuko open.
Yeah, of course.
Okay. Lakini kwa upande wako unaangalia sana muonekano wa mtu anapotokea na nini mpaka kumpa nafasi ya kuzungumza na kadhalika.
I mean, it doesn't matter, kwanza nitaongea na huyo mtu, mengine yataendelea baadaye, nitaongea na wewe. So kama sikufurahishwa na kitu fulani, ukishaondoka tunakutana na ni inbox and I will tell you. Nakwambia kila, yeah, nakuchana
Oh yeah. Unachana makavu.
of course, nakwambia wazi kabisa.
Okay. Poa poa. Nafikiri labda kuna mdada fulani ambaye anataka kuingia kwenye career au kwenye hiyo kazi ambayo unaifanya. Ni vitu gani vya haraka haraka ambavyo unaweza ukamshauri?
Mi cha kwanza ambacho naweza nikawashauri, sijui wanawake wenzangu, well, wherever, like, ambaye anataka kufanya vitu kama na hivi, cha kwanza, jipe kwanza muda wako, kwa sababu kama ukuweka muda kwa kitu ambacho nakifanya hautaweza chochote, kwa sababu cha kwanza ni time,
Yeah. Oh yeah.
make a time kwa kitu ambacho unachokitumika. Na cha pili, yani usiangalie maneno ya watu, kwa sababu bila maneno ya watu hauwezi ukaendelea. Unasikia, hata Mungu naye alikuwa na wapinzani wake, unasikia Bashi na Pilato babile
Yeah. Babile manga.
babile bango. So wewe pambana na maisha yako, fanye kitu chako, kwa sababu mwanzo wote ni mgumu, unaona. Mtu akishaanza kitu watu watakuchukulia poa nini na nini, lakini ukishafika sijui mahali fulani hivi wataanza kuelewa na wataona hiki kitu kina make sense. Oh, kumbe fulani sijui alikuwa hivi pale mwanzo alipoanza, lakini sasa hivi ameendelea kabisa. So cha muhimu ambacho naweza nikamwambia wasikate tamaa, pambana na maisha yako, mengine Mungu atajua baadaye.
Okay.
You know?
Okay. Poa, wewe kama wewe binafsi unajiona mtu wa aina gani baada ya miaka 5 ijayo?
Ambavyo najiona mbele ya safari huko kwa mtu ajabu sana, kwa sababu nakwenda na imani. We believe that one day we're gonna make it. Tuta make it. Yeah.
So how?
Kwa kazi ambayo tunayoifanya, unaona, kama unafanya kitu chako cha kwanza, kifanye na bidii, jitume. Unaona, ukishajituma hapo fresh kabisa. So mi najituma katika kitu changu ambacho nakitumika, kwa sababu sio kimoja viwili, mi niko kwenye mambo tofauti tofauti, so But I'll make sure na make time ya vitu hivyo nivitumike, of course.
Okay. Mhm. Like dressing, unasuka?
Yeah. Yeah, nasuka.
Mhm.
Alafu tena tunajua kila mtu anapika, lakini kila mtu na style yake ya kupika. So mi najitahidi kidogo.
Kwa wewe ni different.
Yeah. Yani niko kwenye
Oh yeah. Kiasi kwamba yani ukipikia mtu ni unyama, au sio?
I mean, yeah, why not?
Oh yeah. Ah, ulijuaje hiyo?
Kwa sababu kuna Unasema?
Ulijuaje? Ulionaje? Ulijuaje kwamba una talent nzuri ya kupika? Kwa sababu ni talent pia.
I mean, kupika kwanza mi sikuonyeshwa na mtu, nilianza mwenyewe. Si unajua kule nani Nyarugusu ambao tulikuwa, right? So mtu bado akingali mdogo, sijui utakuwa na marafiki zako.
Mm.
Tulianza kwenye nani tule tumachuku sijui tudogo tudogo hivi ndo ambako tulianza.
Mm. Yeah, yani unatengeneza na kikombe hivi.
Yeah, pale ndo tulianzia pale.
Mm.
Nilivyofikisha like umri wa miaka 12, mambo yalikuwa kwa fresh kabisa.
Mm.
Ugali nilikuwa najua kusonga, pika chakula, kila kitu, anything.
Mm.
Yeah.
Ko ili kukuza hicho ambacho uko nacho sasa hivi, unafanya kazi kwenye migahawa au unafanyeje?
Sasa hivi kuna kazi ambayo nitaianza soon, kwa sababu kwa mimi kuanza kazi yangu kwanza, all I need is money.
Oh yeah.
Unaona?
Oh yeah.
Yeah, bila pesa hakuna kitu ambacho kinaendeka, so nahitaji kwanza pesa first in order kwa mimi nikuze kitu changu ambacho kile ambacho nimekianza, so ndo hivyo ya.
Mm. Mm. Okay. Kwa upande wako tukizamia hapo hapo, pesa pia ni muhimu sana hata katika maisha ya mahusiano. Oh, kwa ni muhimu.
Hakuna ambaye anashika pesa. Yeah.
Kwa hata mtu akija, yule mkaka yule akija amevalia nini na nini, pia hela ni za maana awe nazo.
Hela ni za maana, of course, support career yangu, support my dream.
Oh yeah.
That's fine. Good, yeah.
Lakini sio kapuku fulani tu hivi eti no, Mungu atajalia huko mbeleni.
Hapana, cha kwanza tupambane kwanza, support nani dream yangu, support kitu ambacho nakifanya, kwa sababu kama una support kitu changu, kwa sababu kitu changu ni cha kwako pia, kwa sababu Mungu akisaidia mbele ya safari tunakuja kutoboa huko.
Mm.
So and I'll be like, nilikuwa na mtu ambaye alikuwa akinisaidia, huyu hapa alikuwa nani upande wangu, nilivyoanza chini mpaka sasa hivi tumefika hapa, so ndo huyu hapa ambaye nilikuwa naye.
Mm-hmm.
Yeah.
Kwa sasa hivi nadhani uko naye.
Kwa sasa hivi yeah, niko naye of course. Yeah.
Safi sana. Okay. Anyway, labda kuna chochote ambacho ungependelea kushare na watazamaji wa Alexander TV kwa muda kama huu hapa, waambie neno lolote kuhusiana na maisha yako wewe mwenyewe kwanza, na unaweza ukawashauri nini hasa katika swala la kuoa, kwa sababu leo ni siku ya kuoa. Naona wewe umeiwekea maanani sana.
Ah, kitu ambacho naweza nikawashauri, cha kwanza nitaanza nani upande wa wanawake.
Oh yeah?
Kitu ambacho naweza nikawashauri ni hiki kwa yeyote ambaye ananiangalia na kunisikia.
Mm-hmm. Yeah. Mm.
So kuolewa sio jambo la kurupuka, unasikia?
Oh yeah.
Kuolewa, make sure unataka sijui, okay, I'm about to get married. Cha kwanza ni utayari kwanza, usiende kwa sababu umemsikia nani mtu mwingine ameolewa, oh, hata mimi nijiingize humo humo, kwa sababu wanakwambia katika maisha ya ndoa ukienda hakuna kurudi, labda wale ambao wanakutana sijui na bahati zao mbaya nini na nini, lakini kizuri kwanza ni pale wazazi wake like, wakiona mtoto wangu amekwenda kule, na itafurahisha sana asirudi nyumbani tena.
Mm. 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 Mm.
Ile kitunda babembe waya oye toto ilo.
Okay. Labda kwa kutokukata kauli, unaposema kwamba awe tayari, mwanamke awe tayari, unataka kumaanisha nini?
Kuwa tayari, cha kwanza naweza nikasema hivi, pambana kwanza na maisha yako, sio natafuta.
Mm.
Even mwanamke naye bado kingali kwenu, inabidi utafute tu, unaona, uwekeza kwanza kipato fulani, kwa sababu even na wewe ukienda kwako, ukianza maisha mapya, unajua okay, nilitoka kwetu, kwa sasa hivi na kiwango fulani, even kama ni business nini na nini, unaanza hivyo hivyo, unajua, so siko empty, nina something kwenye mfuko wangu, so hiki ndi nani ni kipato ambacho naweza nikaanza nacho, vitu kama hivyo, yeah.
Mm. Oh yeah. Mm. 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 Mm-hmm. Okay. Lakini kuna wanaume wanaosema kwamba mwanamke akija ana chochote, labda anakuja kuvimba ndani. Eh? Eti jogoo wawili sasa.
Ina depends na nani na malezi aliyopewa nani yule mdada ambaye ameoa, ina depends kwa sababu kuna watu ambao wamekuzwa kwa maadili fulani, I mean, sijui mazuri na wengine mabaya.
Ina depend, oh yeah. Mm. Oh yeah.
Vitu so, ina depends kwa mtu ambaye utamuoa au kuolewa.
Mm. Mm-hmm.
Okay? Labda twende kwa wanaume pia.
Kwa wanaume wa kaka zetu, chengine ambacho
Waambie
kitu ambacho naweza nikawashauri kwanza, yale mambo sijui yale baleba wanacho, kwa sababu yani tabia ikana tende vivyo, umeona, nitachanganya lugha zote kwa sababu lugha zote,
bale na falanga, bale na falanga.
kwa sababu obota ngolola totende vitu vya kweli, umeona, mto oele wenu otende walo totende nte walochwa ono Marekani mde 2017, omona, ola ono 2016 wanjitumia achi mpaka toshile no 2023, omona, walo anjitumia tangu ya aha.
Okay, yeah. Oh yeah, 2024 leo. Na nne leo.
Of course, yes, it is. So walo anjitumia anja sijui nani 2017 mpaka eno bio na bwele ona bato na sebu falanga leo.
Okay. Sasa sinategemeana na mwanaume jamani. Byategemeana na mlumiana.
Byategemea na lomena, lakini toshiro totango tango tende mu bitokwelo mbakala omone ole ba achana otango ole ba achana bamo sebu falanga changene ba achana bamunyetela gari change je wan lomena eyo tena mota, ijapokuwa ni wote majukumu mafamilia familia chole nacho, lakini nde ntonapokela makana mwenje mabele wa onga male mangi wakabela familia wakizi mahitaji mafamilia hivyo. So mamambo maleba ngaleli ondi konda konda obe machana nde batu wakiungwana musoyo konda watango shiko atani wono tango shika na bya chino elfu omi na emo chila chinge itochomalizia badai wiki obayo, lakini male mambo maleba ile it's nothing bile mu vitu vya
Okay. Okay, lakini hapo hapo mimi nataka kidogo nigeuze lugha kwa sababu ni mada fulani ambayo nataka watu wote waielewe.
haina shida.
Emoda amepiga msumari sehemu fulani ambayo wanazungumzia ishu ya mali. Sasa hivi ya kuoa mwanamke inachukua hela nyingi sana. So labda hapo pia wewe unazungumziaje?
Do okay.
Yeah.
Sijui kama hiyo question unaweza kaiuliza tena kwa sababu nielewe vizuri, unaona.
Mimi nataka kukuelewesha hivi, ina maana sasa hivi hasa kwa sisi ambao tuko mambele, kupiga hatua ya kuoa mtoto mwanamke au kuoa mwanamke ili kupiga hatua ya kuchukua jiko inakuhitaji hela nyingi sana, kiasi kwamba 30,000 za dollars, vitu vya namna hiyo, wewe kwako unaichukuliaje hiyo?
Yeah. Do. Kwangu mi nalichukulia kama ni jambo nani ni ngumu sana, unaona, kwa sababu hizo pesa kuzipata ni kazi kabisa, yani omiokolo komaza Mungu wako, kwa sababu kupata hizo hela hizo itakuchukua nani muda mrefu sana, unaona.
Oh. Kaza sana ya.
Kuna wazazi ambao wanatoa hicho kiasi cha pesa ni kufatana na nini na malezi ambayo amewalea watoto wao sijui na nini, so I don't know, ina depends, unaona. So kwa sababu hata wamama sijui ambao wameshazaa watoto wawili watatu nao wanawekewa mali siku hizi, vipo.
Okay. Oh, vipo. Kwa wewe unazungumziaje hapo?
Vipo. So I don't know, mi ambacho naweza nikakisema hapa hivi, yani kaka zangu mpambane, kwa sababu even mi nikisema hivi kwa upande mi I don't care mali zozote zile ambazo ataniwekea, I don't care. Ile unajua sijajizaa, nina wazazi nyuma yangu, so ambao watadecide, watasema kila kitu, mi simo.
30 fresh.
I don't know.
Ona wewe unasapoti mtu wako asumbuke, ahangaike na kupata mali.
Yeah. Of course.
Lakini asilimia kubwa ya watu wanazungumza kwamba hiyo ni hela ambayo inaweza pia ikawasaidia kuanzisha maisha mapya.
Of course, yes. Kwa sababu unaona, let me tell you something. So of course mwanaume atapashwa atoe nani zile mahali, lakini tena mahali ambapo anakosea ni pale ambapo anasema eti jo na harusi obanda, unasikia, na harusi juu
Wewe ndo umesema harusi sasa.
ile pale ndo inaharibu kila sababu. Tuseme kwenye mfuko wako ulikuwa sijui kama na 35K, unaona, nani ile sijui kama amekuomba ni 18, unaona, kwenye mfuko wako umebaki na ngapi sasa hivi?
Oh yeah. 18, oh yeah. Imagine. Kwa pia uanzishe maisha.
So itakubidi sasa mpaka ukope na benki sasa, unaona. Kwa hiyo ukamilishe kitu harusi, sijui madecoration, nguo na nini, utajikuta kabisa yani harusi ikiisha uko empty kabisa kwenye mfuko wako. So mi ambacho naweza nikasema betu ivochi ba wele misa umakalo Yeah, hawataweza kabisa kwa maisha haya ambayo nani, hakuna mtu ambaye ajui nani Marekani. Kwa yule ambaye anaishi Marekani, maisha jinsi yalivyo Marekani ni magumu sana. Kwa kupata mango taxi cheap, taxi ziki
Tax return, kwa sababu sasa hivi ni tax return, watu wote wanazungumzia.
yeah, unaona msipika, yani kuku jamani zitaliwa, wale wate, yani wale wauza kuku au yani wamiliki wale wa kuku watasema no tutapata wateja vene vene, so yeah.
Oh yeah. Andako upata wateja.
Yeah. Oh,
Poa poa, mimi nimeshukuru sana kwa muda wako.
haina shida.
Ebane, kama kawa, hii hapa ni Alexander TV Online. Mimi naitwa Professional Interview Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa tulipiga story na dada yangu ambaye ni maarufu sana katika kazi zake, ni mpambanaji, ni mtu ambaye anajua kuongea, anashauri watu kwa muda mwingine ni teacher, anawaelekeza katika njia sahihi. Kwa unaweza ukafuatilia kwenye mitandao ya kijamii kwa ajili ya kupata kazi zake nyingi. Anaitwa Masoka. Sasa hivi ni Masoka 60, 60 ngapi ile?
Yaani hilo jina halijabadilika tangu zamani, ni Masoka 6224.
Oh yeah, okay. Kwa hiyo unaweza ukafuatilia pale kupitia Instagram, TikTok, utapata content zake. Hujafikiria kitu kama YouTube?
Ah, YouTube bado, lakini YouTube nilikuwa nikiimba, yaani baadhi ya nyimbo ziko YouTube.
Bado?
Ba mimi vile niliachana na mambo kama
Okay. Kwa hiyo umezama sana kwenye comedy kidogo, alafu na ushauri juu.
hapo, nimezama sana sasa hivi ni Instagram, you know?
Instagram umewekea maanani.
Mm.
Oh yeah. Poa poa. Ebane, sina la ziada. Hii hapa ni Alexander TV Online. Subscribe, like, comment, share na marafiki zako kupitia mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter, lakini pia kwenye magroups ya WhatsApp. Ukifanya hivyo utakuwa umeua sana. Sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.